Mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba GB 64. Mimi naitwa Betha, nyuma ya kamera ipo hapo Amani Ndimbo. Kaka GB, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kaifa alhal?
Alhamdulillah.
Tuko kwenye chungu 21 leo, wengine wana 22 mwezi wa Ramadhani, yani kumi la mwisho hili.
Kumi la mwisho.
Ili kumi la mwisho Ramadhani inaelekea ukingoni.
Nasema kumi la neema, kumi la kuchuma.
Ndio kumi hili.
Tunachuma lini kwako sasa?
Mimi kwangu hapa kwenye chungu 25 hizi. Chungu 25 watu watakuja kuchuma hapa. Wasiwe na wasiwasi.
Bwana GB, kwanza tuanzie na ile kesi yako na tajiri ile imefikia wapi GB?
Kesi tayari tumeshaitwa pale, tumeshaitikia wito wa serikali, tushatoa maelezo.
Unashtakiwa na tajiri.
Umeelewa bwana, tumetoka kwa dhamana, kwa hiyo sasa hivi tuko nje kwa dhamana. Kwa hiyo kesi inaendelea.
Mko nje kwa dhamana.
Kwa hiyo hatujajua mwendelezo wake utakuwa nini. Kwa hiyo sisi kila Jumatatu tunaenda tunafanya nini? Tunaenda kuripoti.
Kila Jumatatu.
Ndio kila Jumatatu tunaenda kuripoti.
Okay, sawa sawa. Bwana, timu iko kule Dodoma na mna mchezo iko Singida na mnakwenda kucheza dhidi ya Singida Black Stars. GB, hiyo mechi unaipa tathmini gani?
Mechi itakuwa ni ngumu, mechi itakuwa ngumu. Hakuna mechi rahisi kati ya Simba na nani? Na Singida.
Na
Miaka yote mechi inakuwaga nini? Inakuwaga ngumu. Yaani tumekuwa kama wasimu wa jadi. Leo unapoitoa dabi ya Simba na Yanga, inakuja mechi ya Azam na Simba, afu inakuja mechi ya Singida na nani? Na Simba, afu inakuja mechi ya Dodoma na nani? Na Simba. Yaani hizo ndio mechi ngumu. Mechi na Dodoma mwenyewe umeona, na watu wengi tuliwaambia kwamba hii mechi itakuwa ngumu kwa sababu tayari kuna baadhi ya vilabu ina vinaswaba na Yanga, na kuna baadhi ya vilabu ina vinaswaba na Simba. Kwa hiyo pindi wakikutana na Yanga mechi inakuwa ngumu.
Simba
Na hizi zina vinasaba na Yanga wakikutana na Simba mechi inakuwa ngumu.
inakuwa ngumu.
Lakini Simba sisi ndo tuna bahati mbaya kwa sababu vilabu vingi vina unasaba na nini? Na Yanga. Kwa hiyo mechi inakuwa ngumu. Kwa hiyo Singida ni feeder club ya Yanga Sports Club. Kwa sababu Yanga ana influence ya kufanya lolote ndani ya timu ya Singida. Wewe mwenyewe umeona timu iko kwenye mashindano ya kimataifa, wameenda wamemngoa Damalo pale, wamechukua Israeli Mwenda, wamechukua yani chochote wanachokitaka pale wanafanya.
Unakichukua.
Kwa hiyo wale ni wasimu, yani ni watu wao, ni marafiki zao. Kwa hiyo leo na kile kitendo alichofanywa Yanga kule Zanzibar tarehe 25, mimi nadhani Singida anataka alipe kisasi, aionyeshe kwamba Simba, kwamba wewe ulimzuru kaka yetu. Kwa hiyo mdogo mtu sasa anakuja kutaka kulipa nini?
Anaonyesha makali.
Kulipa kisasi. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu sana. Na wewe mwenyewe umeona wamewekewa shilingi ngapi? Wamewekewa milioni 100.
Ndio.
Wamewekewa milioni 100. Na Singida kama wangekuwa wanawekewa hii na effort wanaoionyesha katika mechi ya Simba na Singida, wangecheza kwenye mechi zote, Singida saizi angekuwa anaongoza ligi.
Anaongoza ligi.
Anaongoza ligi.
Bwana, kuna video nimeziona nikasema nitakuuliza GB. Kuna video zinasambaa mtandaoni, inaonekana kuna majeshi fulani yako Singida pale yananyunyiza nyunyiza uwanjani. Zile video kweli ni za Simba kweli zile?
Sio za Simba sasa hivi wanatengeneza AI nyingi sasa hivi.
Zile AI.
AI wanatengeneza. Unaweza ukashangaa GB katengenezwa yuko uwanjani anamwaga mimi niko Dar es Salaam.
Kwa hiyo wale sio wana Simba.
Sio wana Simba wale. Sio wana Simba, wanatuchafua tu, wanataka kutuchafua.
Unawachafua tu.
Yaani hii Yanga unajua na msemo wao tangu tuwazidi kule, kwa sababu kule Zanzibar tuliwazidi kila kitu.
Ndio.
Ball possession, utengenezaji wa nafasi, yani kila kitu, mpaka matumizi ya nafasi na mpaka goli lililokataliwa ile na mwamuzi ambalo tayari juzi hapa bodi ya ligi wenyewe pamoja na TFF wamekiri kwamba lile ni nini? Ni goli. Sasa Yanga anakwambia hatujawazidi kimpira, ila tumewazidi kwa sababu ya ushirikina. Umeelewa? Sasa ili kuonyesha kwamba Simba washirikina ndio hata kule wanaonyesha hayo maswala, lakini Simba sisi hatupo hivi.
Sasa wale ni kina nani wale GB?
Jezi sisi zinauzwa. Jezi na kwanza hawana jezi.
Wale hawana jezi lakini.
Basi sio watu wa Simba.
Ila kuna basi la Simba linaonekana.
Basi la Simba si AI unatengeneza tu. Watu wanatengeneza.
Na yule kocha anaonekana.
Wanatengeneza.
Oh.
Leo kuna video za Trump, yuko na rais wa Irani, yuko na bwana Kiduku yule rais wa South Korea. Watu wanakuambia zile ni kweli?
AI.
Si AI? Basi na hiyo ni AI, ishe hivyo hivyo.
Michezo miwili ya mwisho nikiitazama Singida haikuwa kwenye kiwango bora sana, lakini nakwenda kukutana na Simba. Huoni kwamba hiyo ni faida kwa upande wenu kwa sababu inaonekana Singida kama sasa hivi safu ya ushambuliaji bado haiko vizuri?
Singida hata iwe mbovu vipi, wakishakutana, wakishaambiwa wanakutana na Simba, mechi inakuwa nini? Inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu sasa.
Kwa hiyo hata hiyo Singida iwe na ubovu wa kiasi gani, lakini wakishaambiwa wanaenda kucheza na Simba, basi mkazo unakuwa mkubwa, jitihada zinakuwa ziko kubwa, uongozi wao unakuwa umetulia, ahadi kama hizo unaona wanawekewa. Kwa hiyo wachezaji commitment inakuwa ya hali ya juu, wanaenda kuipambania nini? Singida yao. Kwa hiyo hakuna mechi rahisi kati ya Singida na Simba.
Singida.
Hata Singida iwe vipi, ingawa kwenye ligi kitakwimu Mpaka sasa hivi kwenye ligi Singida hajawahi kupata matokeo na nini? Hata ya sare na Simba Sports Club.
Na Simba ni kweli.
Wanafungwa mechi zote, lakini hiyo ushindi wanaoupata Simba ni machozi, jasho na damu, ni do or die kwa Singida.
Watabu. Do or die. Lakini nimeona kuna swala linaendelea mtandaoni huko la mtani wako Young Africans. Mechi imepelekwa Dodoma, lakini mechi hii bwana iko 50-50. Unadhani ni sahihi ambacho kimefanyika kuanzia kwenye bodi kubadilisha uwanja?
Yani bodi kiukweli hawajatendea haki Prison kwa sababu wote I know tumetengeneza kanuni na hii bodi ya ligi inatengenezwa na hivi vilabu. Kanuni tumezitengeneza sisi wenyewe. Mwisho wa siku tunashindwa kuoperate sawa zile kanuni, kwa sababu kikanuni Prison uwanja wake wa nyumbani ni Sokoine. Uwanja wa Sokoine wanadai kwamba hauna vigezo, hujakidhi vigezo, umefungiwa. Yule alitakiwa achague uwanja mwingine. Yeye akachagua uwanja wa nani? Wa Hassan Mwinyi Tabora.
Tabora.
Lakini cha ajabu tunashangaa mechi imeletwa wapi? Dodoma.
Dodoma.
Kwa hiyo je, hatujaambiwa sasa uwanja wa Hassan Mwinyi nao umefungiwa? Umefungiwa? Kuna tamko lolote?
Hapana, taarifa bado sijaiona.
Hakuna taarifa yoyote kwamba ule uwanja haujakidhi vigezo umefungiwa, isipokuwa kinachosemekana na kinachoonekana, Yanga wanadai walifanya logistics ya ndege kule, ikaonekana hauwezi ukapata nini ndege ya direct.
Ndege ya direct.
Kwa hiyo wakashindwa jinsi ya kufika wapi Tabora. Eti Yanga anashindwa kufika Tabora, na wakati una uwezo wa kuchukua SGR mpaka Dodoma ukapunguza haya masaa 5, kwa sababu Dodoma Dar es Salaam na basi ni masaa 8 mpaka 9.
Kuna mabasi lakini mpaka Dodoma. Ni kweli.
Kwa hiyo ukichukua hapa SGR kwa masaa 2.5, ina maana tayari umepunguza masaa 6.5. Masaa 6.5 una uwezo wa kutoka Dodoma kwenda Tabora, kwa sababu Dodoma, Singida, Shinyanga, Tabora. Sawa, kwa kutumia masaa 4. Sasa kuna umbali gani pale? Kwa basi lao lingetangulia ili wasiwachoshe. Wangepanda SGR. SGR mama ameturahisishia. SGR kama ndege.
Masaa 2.5.
Masaa 2.5 huko Dodoma. Kwa hiyo wangeshuka pale, wangeingia kwenye mabasi, wangeelekea wakitumia masaa 3 4, wangefika wapi?
Sasa wewe JB unawashauri nini Tanzania Prisons?
Tabora.
Washikilie msimamo wao ule wa kusema kwamba wao mechi wanayoijua ni inachezwa Tabora, mechi ya Dodoma wao hawaijui.
Mimi ninadhani watakuja watapoteza mechi. Yanga ni klabu kubwa na yeye kila kitu anachokitaka huwa anafanya nini, anafanikiwa. Hii bodi ya ligi mimi mwenyewe sielewi, wala TFF sielewi. Yanga anachoamua ndio hicho hicho. Yanga aliamua hapa, alisema hatuchezi dabi mpaka Almas Kasongo atolewe, na akaja akafanya nini?
Au tolewe akajiuzuru.
Akajiuzulu. Kadau wamemng'ang'ania mpaka naye akafanya nini? Akajiuzulu. Kwa hiyo kikubwa Prison waende wakacheze, kama Mungu kawaandikia kushinda watashinda tu.
Atashinda. Kwa unawashauri tu wapeleke
Wapeleke timu waende wakacheze, kwa sababu hii haitoleta taswira nzuri, watanyang'anywa point. Mimi nawafahamu Yanga. Kama angegoma Yanga it's okay, lakini kama atagoma Yanga wataenda Prison anaweza akafanya nini? Akapoteza point 3 na akaja akamkuta matatizo makubwa.
kanyolewa.
Mimi nadhani waende tu.
Hapo ulipohitaji Yanga Afrika kusema kwamba wakishikilia jambo basi wanalisimamia. Nimeona walianza pia kusema wanataka uchunguzi ama kanuni gani imetumika Selemani Mwalimu kuweza kufungiwa michezo mitatu wakati Ibrahim Bacca alifungiwa michezo mitano.
Sio Bacca tu, kwani hata sisi watu wakufungiwa watu mitano, hata sisi tunapata si wawili. Yes, mmoja si wawili, Jonathan Sowah na nani? Na Lassana Kante.
Na Kante.
Wote walifungua mechi 5-5. Kikubwa tunachoangalia uzito wa nini?
Watukio.
Wote tunaweza tukawa tuna kesi ya kuua. Umeuaje sasa?
Umeuaje? Lakini kuua sikuua tu.
Inawezekana mimi nagombana na wewe bahati mbaya. Nikakusukuma kidogo ukaanguka ukafa. Mwingine anakuja na kisu anakukitimiza maksudi, kisu cha kwanza, kisu cha pili. Kwa hiyo huyu kaua kwa kukusudia, huyu kaua kwa bahati mbaya. Kwa hiyo adhabu hapa zitafanana.
Haziwezi kufanana.
Huyu anaweza akanyongwa, huyu huko anaweza asinyongwe akafungwa miaka 3 4, biashara ikafanya nini? Ikaishia. Kwa hiyo uzito wa kesi, na tunaangalia uzoefu vile vile wa yule mtu aliyofanya lile jambo.
Okay.
Suleiman Mwalimu hata kadi ya njano tangu aje kucheza ligi hana. Hajawahi kufanya lile tukio. Bacca kashafanya sana, Kante kashafanya sana, Aucho ndo usiseme, Soa ndo mzoefu wa kupiga watu vipepsi. Kwa hiyo la Suleiman Mwalimu imeonekana tu ni bahati mbaya. Hata technical harassment walizofanyiwa mpaka kuelekea kufanya kile kitendo. Nikukumbushe kulikuwa na mechi moja ya finali ilikuwa Italy na Ufaransa, Italy na Ufaransa. Materazzi alipigwa kichwa na Zidane. Tulishangaa tu Zidane anapigwa umeme. Watu tunashangaa kwenye TV. Nini? Inarudishwa, tunamwona Zidane anampiga kichwa cha kifua nani? Materazzi.
Matlas.
Zidane akapewa kadi nyekundu akatoka kwenye finali, akaisababisha Ufaransa wakaukosa ule ubingwa.
Okay.
Lakini mwisho wa siku inakuja kuchunguzwa ikaonekana Materazzi ndio mwenye makosa, amempa maneno ya kumharasi nani? Zinedine Zidane, tena maneno ya kashfa ambayo ni mabaya ya ubaguzi wa rangi. Akafungiwa yeye, akapewa adhabu yeye. Zidane ile kadi nadhani ilikuja kafanya ikafutwa.
Kutwa.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea. Kwa hiyo tunaangalia ile harassment, technical harassment, Aliyomfanyia yule jamaa mpaka mwalimu akampiga nini? Akampiga kipepsi.
Kwa hiyo kupitia yale aliyosema Ally Kamwe kwamba kamati wanataka ufafanuzi juu ya adhabu, manake ni kwamba hii adhabu ni ya kawaida kwa upande wako.
Adhabu ni ya kawaida. Alafu vile vile ile kamati ya masaa 72 sio kwamba wao ndo watatoa hukumu pale pale. Wale wanakaa wanapitia vifungu vya sheria, mwisho wa siku kuna kamati maalum ndio inakuja inatoa nini? Inatoa hukumu kulingana na nini? Na uhitaji wa ile nini? Wa ile kosa lililofanyika pale. Kwa hiyo Ally Kamwe yani inatakiwa akae kwenye mpira, asiondoke kwenye uhalisia wa nini? Wa mpira. Ni vitu vya kawaida sana. Yaani vitu vya kawaida sana kimpira. Ila Yanga anatapatapa kwa sababu ameshabugi dirisha kubwa kwenye usajili.
Okay.
Sawa Usajili umemkataa, amepotea.
Kapotea.
Kina Kouma, kina Doumbia, kina nani, kina Ndubolu wamefeli. Amekuja dirisha dogo, alitarajia kwamba watu wanaowaingiza hawa kina Depo wataenda wataipa timu momentum, lakini still bado timu bado inaendelea kumtegemea mtu huyu au wawili au watatu.
Mtu mmoja.
Yaani Maxi Nzengeli, Mudathir Yahya na Pacome.
Pacome.
Sasa Pacome sasa hivi yuko majeruhi. Sasa Mudathir peke yake na Maxi Nzengeli hawatoshi katika kuipambania timu. Yanga wakati ina wachezaji ambao wenye kutoa maamuzi. Yaani kiwanja chochote wanakupa maamuzi. Faisal walikuwa na Aziz Ki, walikuwa na Mayele.
Mayele
Yaani hawa ni wachezaji ambao muda wowote wanaweza kukupa kitu kwenye kiwanja chochote. Yanga ulikuwa usikia mambo ya kuhamisha hamisha viwanja, kulalamikia viwanja. Aziz Ki hata kiwanja kiwe mpira kuwe na tope vipi, anakupa matokeo, anapiga mbali, anafunga.
anakupa matokeo.
Washafungwa Mtibwa pale uwanja na Mungu nani ulijaa matope ule. Umeelewa? Tope tupu, maji yamejaa, lakini alipiga shuti pale mita 40, kipa likamshinda kwenye faulu. Umeelewa? Lakini sasa hivi Yanga wachezaji wao hawana. Leo unapomzungumzia Depo, Depo ana goli 5, lakini magoli 4 ya penati. Yaani hafungi, wachezaji wa Yanga sasa hivi hawafungi goli mpaka waingie ndani ya 6. Hey, magoli ya vichwa utafunga mbali. Depo yeye silaha yake ni kichwa na penati.
Kichwa ndio.
Umeelewa? Dube ndo hivyo, aminiki. Hata umuingize ndani ya 6 inawezekana akafanya akakosa.
Lakini simuona msaada wake kwenye timu
Msaada nao sasa hivi kwa aina ya timu waliokuwa nao, Dube itabidi umtumie tu. Lakini kama yule Depo angekuwa yuko vizuri, wangechezesha striker mmoja tu.
moja.
Lakini wanaforce kuchezesha double striker, Dube naye awepo mle ndani. Wanaona aibu akicheza Dube, Depo akikaa nje aibu, ataonekana engineer, hela imepotea bure. Sasa ili tuwamix hawa mashabiki, tuwachezeshe wote sasa.
Au ndio maana Manara alisema kwamba sasa hivi Young Africa kwenye usajili kidogo wamepotea. Alikuwa sahihi, lakini nimeona kuna watu walikuwa wanamshambulia sana.
Yanga miaka miwili wamepotea. Kakaangu Manara yuko sahihi. Sio Manara, alizungumza hata Abbas Tarimba.
Hadi ya Bastalimba, yes.
Sasa hawa ni nani? Kama mpaka wewe mshabiki mdogo mdogo eti goli Yanga sijui nani, mwalimu Yanga sijui Kevo Yanga. Kwanza kwa nini mnajiita Yanga Yanga? Hamna wazazi? Mbona mimi GB najiita GB 64 linajitegemea. Lakini mtu eti Kevo Yanga, Godi Yanga, sijui nani Yanga, Maki Yanga, Baraka Yanga. Sasa matokeo yake ndio yale anayoyasema Manara kwamba hawa wanachama wa zamani na wa sasa hivi tofauti. Wanachama wa Yanga wa zamani wakitaka jambo lao liwe linakuwa. Umeelewa? Wanachama wa zamani walipigwa goli 5 na Simba, unakumbuka? Mchunga alikaa. So alimpenda nyumbani kwake Magomeni, bwana tuachie timu yetu. Umeelewa?
Ndio.
Sio, umeelewa?
Kuelewa.
Wanachama wa zamani hawa kina Magoma sio mchezo, wana misimamo. Lakini hawa wanachama wa sasa hivi wanalipwa. Hakukosea. Kweli wanalipwa hawa. Umeelewa?
Kumbe alikuwa sahihi.
Mtu anataka kwenda Dodoma kwenda kuangalia mechi tayari kashakatiwa tiketi ya kwenda na kurudi, kashakodiwa gesti, anakula chakula. Hivyo anaweza kumsema engineer kwamba bwana Edombia mbovu, Kouma mbovu, Celestina kuwa mbovu, Enduboeli mbovu, kuna aliyeingia Conte mbovu. Unaweza ukaongea wewe? Kwanza ushawahi kwenda Central pale, nyinyi mshawahi kuitwa Central mkashuhudia kesi ya influencer wa Yanga au mwanachama wa Yanga ameshtakiwa? Hamna. Kwa sababu gani? Wote blue wao wanasema white, white wanasema blue. Umeelewa? Kwa nini? Nature ya majina waliojipa. Yaani mtu hayuko, yuko kishabiki zaidi kuliko kwenye uhalisia.
Sio kwamba wanaipenda sana timu yao ndio maana
Hapana, njaa. Wewe bwana vipi wewe? Wameona hapa nikijiita hapa Baraka Halfani. Ngoja nijipe Yanga. Yaani wengine wanatamani pale wajiite Baraka Engineer, God Engineer, Kevo Engineer, wanashindwa tu.
Okay.
Umeelewa? Wameamua wajipe Yanga Yanga. Lakini Simba huku sisi Kisugu utamwona Kisugu.
Sugu, GB, Pasi milioni.
Mzalamu Mzalamu. GB 68 pasi milioni.
Okay.
Umeelewa bwana? Labda kuna yule mdada tu mmoja, yeye ndo wa zamani zamani, yule influencer wa zamani zamani, ukishapitwa na wakati ndo anajiita nani? Anajiita hadi Simba. Lakini sisi hakuna huku Simba Simba huku. Huku mzee wa saluti, mzee wa saluti ana saluti yake.
Ndio.
Yaani ndio huku tunapo Baby Mary, Baby Mary.
Baby Mary, Baby Mary.
Sio Baby Mary Simba. Sijui nani Simba, hakuna huku. Huku watu wanajitegemea. Na huku kituona tunasafiri kwa hela zetu.
Wewe jibii wewe.
Kama umesaidiwa basi umesaidiwa na mshabiki mwenzio ambaye ni fans wako anakupenda.
Na mshabiki mwenzio. Lakini sio viongozi.
Lakini sio uongozi wa Simba eti wa Dai Costa, eti ipaki pale Masaki, pandeni humu, haya nendeni Mbeya. Hakuna hicho kitu Simba.
Okay.
Umeelewa? Sasa hawa ndio maana wanashindwa kuzungumza uhalisia. Na ndio maana leo anakuja kuongea Abbas Tarimba. Abbas Tarimba ni mtu mkubwa sana.
Mheshimiwa.
Kwanza ni mdhamini wa Yanga. Anaona kabisa marriage inaikosa kwa sababu Yanga haifanyi vizuri kutokana na nini? Watu wanataka kimataifa, timu ikaonekane huko. Lakini leo mwisho wa siku timu inaishi kila siku inaishia na pointi 8 mpaka tumeitunga jina tunaita 88 FC. Hey, jina jipya 88 FC.
Jina jipya hilo. 88.
Haja tangu ianzishwe izaliwe Yanga haijawahi kufikisha pointi 9 ya mashindano ya klabu bingwa.
Okay.
Hiyo statistics nakupa. Pacome ana mechi 12 mpaka sasa hivi hajawahi kufunga goli. Max Nzengeli ana mechi 18 mashindano ya kimataifa hajafunga goli wala hana assist. Sasa hizo takwimu utazipata wapi kama sio?
Manake wako sahihi wale.
Kwa hiyo hawa ndugu zangu haya, hebu wajaribu kuongea uhalisia ili wajenge timu yao, kwa sababu dirisha kubwa wamefeli, dirisha dogo nalo vile vile wamefeli. Mtu kama yule nani Okelo, huwezi ukamtegemea yule eti aje kuwa Pacome au azibe pengo la Aziz Ki, bado uwezo hajafika.
Lakini hao hao Young Africa ndio sasa hivi kwenye ligi ndio wametawala eh?
Kutawala si ndo kama hivi janja janja method. Tunaweza wote tukapoa hesabu hapa 47 gawanya kwa 7, si ndio? Wote jibu si tunajua hapa jibu 49 gawanya kwa 7, si tunajua jibu ni 9.
9.
Sasa njia ya kutafuta ile jibu ndo shida. Inawezekana wote jibu likawa hili.
Likawa 9.
Shida njia. Njia wanazotumia kupata haya matokeo ni sahihi.
Unaipataje 9?
Sasa kama hivi mtu mwenyeji anapangiwa mechi yake achezee wapi? Sasa hata akishinda utasema kwamba Prison amefungwa kihalali? Shida ndio ipo hapo sasa.
Au ndio maana wanasema vilabu vikubwa vinanufaika sana.
Sio vilabu vikubwa watakuwa mseme Yanga ndo anayenufaika, sio sisi.
Sasa Simba naye klabu kubwa.
Sisi hatumo huko, klabu kubwa lakini kwenye hatunufaiki.
Nyie hamnufaiki.
Si ndo kwanza tunaonewa.
Oh.
Sasa si mfano mechi ya juzi, lile goli tuliwafunga sisi, alilofunga Suleiman Mwalimu. Kama angelifunga Yanga, angelifunga Yanga lile goli.
Na wao wanasema kuna Dube lakini hakuwa offside.
Hivi mtu aliyeua na mtu anayetaka kuua wapi na wapi? Dube hata kama angeachua zile 5. Kwani si alipata moja ndani ya 18 alifunga. Umeelewa? Kwa hiyo ile bado yuko goli lishaingia, huku kashachoma kisu na mtu ameshazima, ameshakufa kapelekwa mchwani. Huku ndio kwanza wanakimbizana. Hapo watu wanakuja wanakukamata. Umeelewa?
Umemzungumzia Azizi na Pacome, lakini Jibi nakumbuka ulishawahi kusema kwamba huyo Azizi Pacome ni viupele tu hivyo.
Kipindi kile, kipindi kwa Chama.
Vipigi upele.
Chama wakati yuko wa moto kwenye ubora wake, huwezi ukamlinganisha na Azizi wala Pacome. Chama ameshafanya makubwa kwenye nchi hii. Hata ukichukua statistics zao, Chama sasa hivi ana robo finali za klabu bingwa ngapi?
Nyingi sana.
Si umeelewa? Pacome ana robo finali, Aziz Ki ana robo finali. Si umeelewa? Kwa hiyo uwezo ukawalinganisha. Chama ameshaipeleka Simba makundi mara 3. Yaani kwenye mguu wake kwamba timu inahitajika sasa iende makundi. Chama anaibeba mabegani anaipeleka makundi. Chama ameshaipeleka Simba robo finali yeye.
Yeye.
Naye si vita mara 2.
Mara mbili. Sahihi.
Sasa Chama Pacome kaipeleka Yanga lini makundi? Au huyo Azizi kaipeleka lini? Wanaingia tu kimtindo mtindo, wanakutana na timu mbovu mbovu basi.
Na Belouizdad
Hey, na Boss Daddy sio Pacome, Pacome hakufunga goli ile mechi.
Funga Azizi.
Aloipeleka Simba nani Yanga makundi na Boss Daddy ni nani? Yule sasa hivi yuko Singida, amerudi dirisha dogo yuko Singida. Namba 9 wao yule nani alikujaga hapa, eh? Joseph Gwede. Ndo alofunga goli la 4, alikera sana yule jamaa.
Jede ya.
Ndo alifunga goli la 4. Lakini magoli hakufunga Pacome. Pacome alikuwa kazi yake kupiga piga chenga, kuangusha Waarabu, mwisho wa siku no effect.
Umesema kwa kipindi kile, kwa kipindi cha sasa Pacome na Chama.
Pacome bado nani? Pacome na Chama. Chama statistics sasa hivi wote kama wanalingana.
Kwa sasa hivi.
Huyu kafeli kuipeleka timu yake makundi, hata huyu kafeli. Wote sio wamesha makundi wote.
Lakini kwenye ubora sasa, kwa maana kiwango uwanjani.
Ubora wa kiwango, Chama amefunga magoli mengi. Wakati uko Singida Chama kafunga magoli 2 na ana assist 4. Umeelewa?
Bado Chama ni bora.
Chama ni bora, lakini Pacome yuko Yanga hana goli, hana assist. Chama hakufunga, yani Pacome mechi 6 zote hakufunga goli.
Oh.
Au kafunga goli gani? Yanga yenyewe imemaliza na magoli mawili si matatu, ndio yale matatu mengine ya kununua nunua yale.
Bwana Jibibi, nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni GB 64 na hayo yalikuwa machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Kubwa zaidi ni kukumbushe tu kupitia mkeka wa PMBet, nenda kashushe mkeka wako. Super Sport ipo kwa ajili yako, nenda kajishindie odds za kutosha uweze kuondoka na gari kali aina ya Toyota IST. Taratibu ni ule ule, www.pmbet.co.tz. Nyuma ya kamera Amani Ndimbo.